Mambo vipi watazamaji wetu? Mimi naitwa Costa. Taarifa nzito kwelikweli imetufikia hapa studioni inayomhusu Feisal Salum Feitoto. Sasa kwanza tunapewa nguvu na SNA Tanzania ambao hawa kwanza wamekuandalia semina nzuri sana kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 28 mwezi wa 8 pale maeneo ya Magomeni Mapipa, KKKT. Sasa namba zao ziko hapo chini, hebu watafute kwa sababu wewe ambao wanahitaji mchongo wa kupata fursa kujua namna ya kutengeneza sabuni za kisasa, kufuga kuku kwa haraka zaidi, hawa watakuwezesha. Lakini pia wanasaidia namna ya kujua maduka gani ambayo unaweza ukanunua kwa bidhaa zako, yani kwa gharama ya chini sana, alafu ukauza kwa bei juu. Kariakoo chimbo pale wako nalo, watakuelekeza bila wasiwasi. Wapo na vitu vingi sana ambavyo hakika wamekuwa wanatengeneza watu kujizalishia faida wao wenyewe. Sasa watafute posti zao, iko hapo chini posti, namba zao ni hizo. Sisi wenyewe tukitoka hapa tunaenda kujifunza namna ya kufuga kuku bwana. Ndio. Sasa taarifa nzito kwelikweli inayomhusu Fei, kiukweli mimi mwenyewe binafsi hapa studioni imenishtua. Yaani nimeshtuka kwelikweli mpaka na sasa inakuwaje? Kwa sababu ukijaribu kutazama nilikuwa nina trust. Of course mimi tangu mwanzo nilikuwa najua kwamba Feisal ameshamalizana na Yanga. Ndicho ambacho bado nasimamia. Feisal ameshamalizana na Yanga mpaka sasa, kwa sababu mimi kuna vitu nimeviona, sio tu vyanzo, vitu ambavyo mimi nimeviona nina uhakika navyo. Lakini jana na juzi kati hapa zipo taarifa ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba Simba nao wanahitaji huduma yake, na ilikuwa inaelezwa kwamba tayari tajiri Mo Dewji ameshatia kiasi fulani cha fedha. Lakini hivi ninavyozungumza, chanzo changu cha uhakika kabisa kimenieleza hadharani kabisa kikitabasamu, kinasema Simba wameinua mikono juu kwa Feisal. Simba hawana uwezo tena wa kumsajili Feisal. Simba wameachana na mpango wa Feitoto kwa sababu ambazo tunaenda kuzizungumza kwa haraka zaidi. Kwanza, kijana mwenyewe anaitamani Yanga kuliko klabu nyingine yoyote. Lakini pili, familia ya Feisal inamtuma Yanga. Azam FC nao wapo tayari kufanya biashara na Yanga. Kwa hiyo kwa hilo sasa, kinachozungumzwa sasa, Feisal kama nilivyoeleza mwanzoni, yani hapa hakuna kitakachobadilika. Nataka tuweke sawa. Wale sasa bana Costa, tulikuona juzi juzi nimeweka post hiyo nikasema, mmoja akasema vipi umeanza kubadilika sasa? Ah, hapana. Yaani upepo uko pale pale, ukweli uko pale pale. Feisal na Yanga walishamalizana muda mrefu. Kuna vitu vichache sana ambavyo wanasubiria tu, na nadhani kwa mtazamo wangu mimi, kama jana Yanga ingefungwa na Simba pale visiwani Zanzibar katika ule mchezo wa ngao ya jamii, it means hivi ninavyozungumza tayari Fei angeshatangazwa ni mali ya Yanga. Engineer si mchezo, GSM si mchezo, kwa sababu hawa watu umeona pale kocha wa Simba anacheka cheka na Chama Clatous, lakini wakati huo akatokea engineer anacheka na Clatous Chama. Umemuona Steve Barker alivyokuwa mbogo, kaenda pale bwana mahaba kwelikweli, anataka kumtoa, anaona kama vile labda pengine kijana isije ikawa karubuniwa na yeye. Kumbuka mchezo ulikuwa umeisha, mchezo umeisha, Simba kafungwa, lakini Steve Barker anaonekana ana wivu wa juu na wachezaji wake, anajua kisije kikatokea chochote, anawalinda hususan Clatous Chota Chama. Kwa hiyo sasa nipo hapa kuthibitisha kwamba Simba haina uwezo wa kumsajili Feisal, na hivi tunavyozungumza hata mkakati huo haupo, lakini 100% Feisal ni mali ya Yanga. Narudia tena kwa dakika chache hizi sita ambayo naenda kuhitimisha, Feisal ni mali ya Yanga. Kwa nini? Kwa sababu kama nilizozieleza hapo mwanzoni, siwezi kuzirudia. Wewe utaweka comment zako, wewe ambaye unaamini Feisal akienda Yanga pengine ataofa kitu gani? Kwa sababu kumbuka kuna Stephane Aziz Ki ambaye tayari hivi ninavyozungumza naye wamesinya naye kandarasi. Lengo lao wawe na kikosi kipana. Hebu piga picha, yani una switch nini, kwa namna gani hawa wachezaji wote wakitai pamoja katika timu moja, uwe na Feisal katika timu moja, uwe na Stephane Aziz Ki. Okelo wa nini? Kwa sababu Okelo ni mchezaji mzuri, hatumkosee heshima, lakini kuna wakati ile migongano ile hawezi.
Umeelewa vizuri? Yaani kufika katika miguu ya watu wenye roho mbaya hawezi. Lakini mchukulie kijana huyu Mzanzibari Feisal, mguu kwa mguu, Aziz Ki guu gimbi, akiweka imewekwa. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga wameona kuwarejesha ama kumrejesha Stephane Aziz Ki ambaye mpaka hivi tunavyozungumza tayari Yanga imeshaingiza dola 300,000 na kandarasi yake sio dola 450,000 ambayo nilizungumza mwanzoni, ni dola 500,000. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza Yanga inadaiwa dola 200,000 tu. Kwa hiyo basi maana yake ni rahisi sasa, muda si mrefu tukamwona Stephane Aziz Ki moja kwa moja akianza kukipiga katika viunga vya Jangwani. Sasa najaribu kuwaza kwa nguvu hii ambayo Yanga wako nayo kwa sasa, Simba tengenezeni timu, sije mkasema bwana si Arajiga akija na watu mbona juzi jana amechezesha vizuri. Tengenezeni timu ili msije mkalaumu watu, kwa sababu kama mtasajili wachezaji hawa ambao tunawaona kiukweli hata sio wachambuzi tunapata shida kuwatetea. Unaona sasa huyu mchezaji amekuja, mbona mchezaji huyu ukienda pale Kidimu unampata? Yaani wapo wachezaji ambao mpaka unashtuka kweli hawa tajiri ndio wameona ndio wamekuja kucheza. Kuna mmoja yule mweupe mweupe yule sori mtu wapi amekuja kwa kaishia kule kule nani huko kwenye mechi za nani Kagame Cup Rwanda. Mweupe mweupe si kopa si makopa na mnamjua wenyewe yule mweupe hivi. Yaani hata mguu akanyage. Mpira gani unacheza? Mimi tu hapa wangeniamini vizuri pale. Hata mfano mimi nilishamkataa Dumbia mapema tu. Nikawaeleza Dumbia kawaida, Keletso kawaida, watu wakaja povu linatoka hivi. Mimi mpira naujua na nilishaucheza najua. Yaani touching ya mchezaji tu najua huyu mchezaji. Yaani touching najua hii mali. Akisema ukija mchezaji, sisi tulikuwa tunacheza mpira kijiji tunaita mpira wa makuswa. Unaujua vizuri? Yaani mpira unafirikishwa yale maganda ya ndizi yale ndio tulikuwa tunapiga huo. Kwa tunaujua mpira. Lakini sasa hawa wachezaji wa sasa hivi kiukweli ambao wamesajiliwa Simba na ukitazama sajili za Yanga, jamani kweli mchezaji wa bilioni 1 atafanana na mchezaji wa 200,000? Acheni, kwa sababu mwisho wa siku hao mashabiki wenu wanachoka pia. Mimi niko hapa sababu na wewe Costa, itakuwa kuna lolote umeiona nini namna gani? Hakuna. Ninazungumza hayo kwa sababu tumeona. Mimi nilishasema, nilishamaliza, nakumbuka kwenye posti zangu za juzi. Hata ile mechi ya jana niliwaambia Simba anaenda kupoteza. Simba anaenda kufungwa. Si mmeona kweli amefungwa? Si mmeona kweli ametandikwa? Kwa sababu nilikuwa najua there is no preparation ambayo inaweza ikajitosheleza. Yaani kulikuwa na preparation rahisi dhaifu, nyepesi. Sasa in order to get success au successful, lazima uonyeshe preparation bora, uwe na wachezaji wenye quality, uwe na kocha mwenye maamuzi. Kwa kocha, kwa Steve Barker kiukweli siwezi kumponda, mzee wa watu anafanya kazi. Lakini hawa wachezaji waliosajiliwa ndio wachezaji ambao kweli Simba alikuwa anawataka. Yaani ukikaa mwenyewe na kufikiria ni kweli wale wachezaji. Sasa kwa sajili ya Feisal, kwa sajili ya Stephane Aziz Ki, kwa sajili hizi ambazo Yanga wamezifanya, maanake hapa naambiwa na Depo tayari wameshaachana naye. Depo kwa heri, au sio bwana? Na hivyo tunavyozungumza pia Allan Okello naye huenda kwa heri. Lakini sasa hoja inakuja, Simba mnatengeneza timu, zimebaki siku mbili. Yaani sawa sawa na kula kiporo kilichochacha. Maanake unaenda kusajili kurupu kurupu. Msimu unapoanza lazima ujiandae kusajili wachezaji wenye nguvu, wenye vipaji, wabunifu, creativity, creative, yaani wawe na quality. Lakini ukikosa wachezaji wa namna hiyo mtaishia kulaumiana. Mimi niseme tu nikiwa nahitimisha, kiukweli management ya Simba mmeitoa Simba mbali, mmefanya makubwa, lakini kwa wachezaji hawa baadhi yao mmeiangusha klabu. Sijui ni nani aliyosajili hao wachezaji wengine ambao yaani wanaonekana hawana ile intensity ambayo Mashabiki walikuwa na vibe kwamba kuiona Simba ile msimu uliopita Simba ilikuwa chuma, una Libasse Gueye, Anicet Oura, hawa ni wachezaji kweli. Hawa hamna mchambuzi aliwahi kuwaponda, labda ni mchambuzi ambaye kidogo akili zake haziko timamu. Lakini kwa hawa wachezaji wapya wengine walioingia kiukweli, ingieni sokoni, mmebakia siku mbili siku moja hii, mtafute mchezaji kweli. Lakini la Feisal, Simba wameinua mikono.